John KJ Kiarie. Asante sana. Thank you.
Thank you once again, Mama, for opening your doors to us, to this home that is definitely a legendary home. For us as the young new leaders in this country, we know we lost a leader. But today, out of your strength, Mama, with your family and beautiful family, out of your wisdom, Mama, you continue to warmly and strongly continue the legacy of none other than the historical legend of this country. I continue to say in your words that you stated today, thank you to His Excellency William Ruto for bringing us together, because as a special elect, I come from the other party. But today we are here as one family because we are one Kenya. I love it, Mama, as the mama of the nation, that you continue to champion the legacy of unity, the legacy of oneness, of people coming together. Problems will always be there. Ups and downs will always be there. But Mama, thank you. You keep on saying, my children, let us continue with the warmliness that our father, Raila Amolo Odinga, left for us. So sisi tunasema happy birthday tena sana kwa familia, kwako mama mzazi. Tunakutakia mema na tutazidi kuwa na wewe. Sisi kama wana Nairobi hatukuwa mbali, tulikuwa katika shughuli zetu za kawaida, na wakati tulisikia una mazungumzo kidogo ya leo, sisi kama viongozi wa Nairobi tulisema tutakuja tuwe pamoja na familia yako. Umetukaribisha kwa moyo mkunjufu. Sisi twakushukuru sana tena sana, ishara ya kwamba Kenya yahitaji umoja ambayo wewe umezidi kuimarisha. Kwa hayo mengi na machache, utanikubalia nimkaribishe ndugu yangu mkubwa, sio mwingine ila ni ndugu yetu mkubwa, chairman wa ODM wa Nairobi, Aladwa mwenyewe. Karibu sana.
As Honorable Aladwa is coming, I've got to recognize that we've got a member of parliament who has joined us. This is none other than, na yeye pia yuko nyumbani, Mheshimiwa Eve Obara. And as I welcome George Aladwa, Mama, we still remember you're a teacher, and we take the words that you have given us